Hi guys, today on Thursday we are here in Kware. This is Kware. You guys have heard of this place, mahali miili zimekuwa zikitolewa. Na leo tumeamua kurudi hapa Kware tuone hali iko vipi katika eneo hili ambapo miili 15 sasa imeweza kutolewa kutoka siku ya kwanza mpaka leo. Kwa hivyo kama mnavyoona guys, unaweza waonyesha ile side. Ile side ndio kulikuwa kunatolewa miili, but currently as we speak watu wenye walikuwa wanatoa miili hawako tena. Hali ya utulivu imerejea kabisa. Hata ukiangalia most of the people wenye walikuwa hapa wiki iliyopita sasa hawako, watu hawako kabisa, wameweza kupungua na idadi ya watu imeweza kupungua sana sana sana. Na just to show you around, ukiangalia kama wiki iliyopita si wiki iliyopita actually, hii wiki ikianza siku ya Jumatatu, eneo hili ambapo nataka niwaonyeshe sasa hivi, kulikuwa na ile eneo ambalo mnaona imechomwa na moto pale, kuliweza kuwashwa moto na wananchi wakaanza kulalamika wakiuliza ni kwa nini kumeweza kuchomwa na moto na ingali watu wanaendelea kutoa miili. Kwa hivyo ni kitu ambayo kilileta shida sana miongoni mwa wananchi ambao walitaka kujua ni kwa nini hii eneo imeweza kuchomwa. Wakati ambapo watu wanataka kujua ni kwa nini wanachoma, miili inaendelea kutolewa na watu wanaendelea kufanya uchunguzi. Ile eneo kama unavyoona pale, unaweza kuonyesha ile eneo ndipo watu walikuwa wanatolewa wiki iliyopita, lakini sasa hawako wale ambao walikuwa, hata ile rescue team askari hawapo tena, ni kama wameweza kuondoka na wameweza kutoka katika eneo hili. Nataka pia nipate maoni ya wananchi nisikie wanataka kusemaje kuhusu eneo hili, manake wakati jambo kama hili linafanyika pia ambao wanakuwa affected sana ni wananchi, na nilikuwa nataka kusikia maoni yao nijue wanataka kusema aje kuhusu jambo hili. Ni aje?
Poa.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Francis Jenga, mkaaji wa huku Kware. Lakini jana walisema wamemaliza shughuli. Na sisi wenye tumebaki hapa hadi mnaona watu wenye wako pale. Shughuli ni malizika yani. Pale saa hii tukiangalia wenye tuko hapa pale, tunaona mi pangu ninaona watu kaa tano hivyo.
Lini?
Leo.
Leo umeona watu tano hapa?
Watu tano wenye walikuwa natoa wako wanafika hapo. Lakini tunaona kaa, yani tutasema ni watu, lakini wanakaa watu watano.
Umeona eneo gani? Maybe unaweza Pale katikati.
Wako pale katikati. Hadi tukiweza songa pale mnaweza enda muone pale.
Kwa hivyo hata wakisema wameshughulisha hiyo shughuli, wakisema wamemaliza shughuli ya kutoa, maybe wamebakisha watu wengine labda hapo ndani.
Watu mimi nitasema watu mimi ni wengi wako hapa, lakini wale kuchoka wamechoka, lakini pia wanaweza choka juu serikali kawa ingilii. Wenye wanajitolea hawako na makamba, hawako na nini. Ni watu hapa tu walikuwa wanatoa makamba hivyo.
Wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Mimi ni mwenyeji wa eneo hii na ni mkaaji tu wa hii area. Kwa hivyo hadi hapa wakuje tutafuta watu na tuendelee, hatujachoka.
Kwa hivyo unatoa wito kwa watu warudi, waendelee kutoa watu manake miili bado iko.
Miili bado iko. Miili hadi saa hii, hadi ukikuta mtu mwingine sio mimi, mwingine pale utamuuliza ama mnaona kaa kuna mtu ama hakuna. Wao pia wanaona kuna, hadi nyinyi mtaenda na mtajaribu kuona kaa iko.
Wanaona
Hapo kuna miili ijakaguriwa. Sisi tukiwa hapa juu tunataka, yani tunaona ni mwili, lakini hakuna mtu amepita amefika pale katikati, si ndio? Wenye walitolewa walikuwa natolewa hii kando, hii kando unaona? Lakini pale katikati penye sisi hapa tunapaka na watu hawajaguzwa.
So kuna miili
Sasa pale tunaona miili kaa tano hivyo. Na hakuna mtu ameingia hapo.
Kama gani moja?
Kama moja tunaanzia hii. Si ndio?
Oh, ile pale.
Hii. Ya pili ni hii.
Oh, ile imefungwa na kamba za green.
Hii Hizo sisi tunasema ni bodies.
Hizo ni bodies.
Ya kwanza tulikuwa tunatoa zikiwa hivyo. Zile ngapi?
Tuanzie sasa kuhesabu moja, mbili.
One.
Hadi tuseme ni mingi, tutasema tu ni mingi.
Yeah. Okay, asante sana.
Sawa sawa.
So huo ni mmoja wa wakazi wa hapa. Sijui kama tunaweza pata maoni ya mwingine.
Mimi sasa yenye naweza sema, tulikuwa na wenye walikuwa wanatoa hiyo shughuli jana na walisema wamemaliza nikiwa hapo, lakini haijamalizika, tuseme tu haijamalizika.
Kamba na glove.
Na
Kwa hivyo maoni yenu ni wakuje tena waanze.
Bado.
wakuja watoe miili hapa,
Wakuja watoe mwili.
Yeah.
wakuja watoe miili hapa, si tutashaka si tuwe
Tuende. Okay.
ama shughuli.
Tunasikia uchungu.
Hebu hadi hiyo madam ongea kiasi.
Tuona watu wetu wakikaa ndani ya maji.
Nyinyi mnasikia aje mkiona miili imetupwa kwa maji?
Tuongee kwa TV.
Hatusikii vizuri.
Tunafili
Tunasikia vibaya juu ni watu kama sisi.
nilikuwa sasa tuko kwa nyumba, ni vile sasa tunahurumia watu wetu wanateseka ndani ya maji.
Hata wangekuwa na kamba leo wangekuwa wametoa watu kadhaa.
Unajua unaongea kwa TV.
Angalia mwili ndio hizi hapa mingi hizi.
Wangekuwa na kamba leo.
Na walienda na kamba.
Na kuna ile place nimeona walichoma pale. Mbona walichoma labda?
Iko saa 11 live.
Sijui
Kuficha white,
Hapo ilikuwa takataka.
wanaficha white.
wanaficha white bana.
Yeah.
Wanaficha white.
Mi naomba tu watu
So maoni yenu kwa gavani warudi watoe.
warudi watoe watu wetu, na si kila mtu ashughulike na kazi yake.
Hadi tukimalizia tukuja tuosha kando hapa, celebrate ishe. Si ndio?
Na mbona wenye wanatoa wanaenda wanapotea?
Tuipe hiyo heshima.
Wanaenda wapi?
Wanapotea wanaenda wapi?
Wanawashika. Kwanza wenye walienda jana walienda wakapotea pamoja na makamba.
Walienda wapi kwanza?
Walipotea na makamba, sijui walienda wapi.
Na wako wanalipwa.
Tunaongoja watu wetu wakuja watoe.
Kwa hivyo wanaweza kuwa maybe wamepotelea wapi au wamepotea na makamba.
Hawa watu wamefichwa, wamefinywa, wakanyang'anywa na makamba, wote wamefichwa huko. Watu wetu waoze hapa hivi, na sisi tunataka watu wetu wakatokea hapa.
Shughuli hawajaingia leo. Hawajaingia shughuli leo.
Si hatuwezi jua kama wamefinywa ama hawajafinywa, but venye walienda jana,
Lakini wamepotea, hawajakuwa.
Hawajarudi.
hawajarudi. Hawajarudi venye walienda jana. Na sisi tuna expect kama watutolee hizi mwili hapa na hatujawaona, so tutafanyaje?
We.
Watu wetu
Na ni mili mingi yose.
Tunataka support ya watu wakuja watutolee hizi mwili hapa ndani. Mwili ziko hapa mingi sana man.
tunafili uchungu manzee.
Umeona zenye zimefungwa na hizo makamba, hizo ni mwili man. Hizo mpaka huko ndani.
Kauro yako karibu
Hizo ni mwili.
Hizo zote ni mwili man. Si ati ni chocha, hizo ni mwili bana.
Ni mingi manzee.
It is so sad guys.
Kabisa.
So guys, mmesikia maoni ya wananchi wanasema kwamba we still have bodies there na wanataka gava ikuje itoe miili, ama kama si gava watu walikuwa wanatoa, hata kama wamechukuliwa makamba watafute zingine wakuje waendelee kutoa miili, manake bado iko kwenye pit.
Tuogope, wachilie wananchi sisi wenyewe tutoe shikwe.
Sawa sawa.
Tunashikwa, tunafinywa. Sasa tunafanyaje? Tunafinywa. Mwenye unatoa unashikwa, unafinywa.
Mbona tushikwe?
Mbona tushikwe na tunafili uchungu manzee, tunafili uchungu.
Mbona tushikwe na tunaokolea wenzetu? Kuna uchungu.
Inauma, watu watoe miili wajue watu wao. Hii kitu inauma.
Mwenye anatolewa anapotea.
Guys, hiyo ni maoni ya wananchi, wamejawa na ghadhabu sana, wanataka serikali iwajibike kutoa watu ambao wako katika eneo hili.
Mwenye anatolewa anapotea. Inamaanisha
Hivyo ndo mambo yalivyo. Amesema kwamba kuna watu ambao bado wako kwenye shimo na.